Viongozi mbalimbali wa serikali waliopewa dhamana ya kuongoza wananchi wametakiwa kufanya kazi kwa kuwafuata wananchi walipo ili kujua mahitaji ya wananchi wao badala ya kukaa maofisini kusubiri mirejesho kwa wananchi wao. Kauli hii inatolewa na mwenyekiti wa wenyeviti kata ya Mdabulo Andrea Lutambi wakati alipotembelea shughuli za uchimbaji wa bwawa la kaa katika mradi wa Mufindi Honey na kukiri kuwa kama kiongozi ameona umuhimu wa kuwafuata wananchi walipo.
Wananchi wangu ambao wapo kwenye vijiji humu wanashindwa kusomesha watoto kwa sababu hawana ujasiriamali. Lakini nilivyoona huyu Mufindi Honey ameshaanzisha miradi hii, tulimuunga mkono kwenye viti wote, na hata kwenye kamaka tuliwahi kaa tukamjadili kwamba mradi huu auendeleze kwa sababu huu unalenga wanyonge.
Akizungumza mara baada ya kutembelewa na kiongozi huyo pamoja na mwanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Wende Watson, mkurugenzi wa Mufindi Honey Bahati Muhapa ameeleza dhima ya kuanzisha ufugaji wa samaki na kaa katika mradi huu.
Tunafundisha vijana, tunawalipa pasenti katika bwawa lao, lakini akitoka kama alivyoeleza, tunampa vifaranga naye akasimame, lakini pia tutamfuatilia kuona utendaji wa kazi. Je, vile vifaranga anavitunza? Baadaye atakaposema amezalisha kwa wingi, basi soko lipatikane kwa pamoja, na matarajio makubwa siku za baadaye, Mungu akitusaidia, wakakubali wananchi wote ambao hawana kazi, hasa hasa vijana ambao hawana kazi. Malengo makubwa ni kuanzisha viwanda vya kuchakata minofu ya samaki sisi wenyewe, na baadaye tutengeneze viwanda vya kusindika asali sisi wenyewe, tuanze kuingia kwenye ushindani wa biashara.
Kwa upande wa vijana ambao tayari wamekwisha anza kunufaika na mafunzo mbalimbali yanayotolewa na mradi huo, nao wamekuwa na haya ya kusema.
Manufaa nimeyapata ni makubwa. Mshahara nimelipwa kama kawaida, naendesha shughuli zangu safi. Nategemea mwakani nijenge. Mimi ningewashauri waje Mufindi Honey kwa sababu hapa yani mambo yote yako hapa, kama kauli yetu ya Mheshimiwa Rais anavyosema hapa kazi tu, kwa sababu hata ukikaa mitaani humo saa hizi kwa kweli utakuta unachopata sawa na hakuna.
Mtazamaji, nyuma yangu ni shughuli ya uchimbaji wa bwawa hili la kaa wanaofahamika kwa jina la Ngadu, ambao siku hii ya leo tunaelezwa kuwa katika eneo hili la Mufindi Honey, moja kati ya vivutio vikubwa vitakavyokuwa vikionyeshwa mahali hapa ni pamoja na kaa ambaye hajazoeleka sana kuonekana machoni pa watu, ambapo asilimia kubwa ya watu wengi huwa wanaona watu wakifuga samaki pekee. Lakini leo tumeshuhudia mkurugenzi wa Mufindi Honey ndugu Bahati Muhapa akitueleza kuwa katika eneo hili tayari amekwisha kufanya plani ya kuweza kufuga au wadudu wanaofahamika kwa jina la kaa. Na kutoka katika eneo hili la Mufindi Honey ambapo tunaona mabwawa haya yanaendelea kuchimbwa, mimi ni Shalom Robati, HabariKwanza.